Ukiambiwa jitoe kanisa linunue vyombo, ukiambiwa jitoe kanisa linunue viti, ukiambiwa jitoe mchungaji avae vizuri, unaruka unasema kanisa hili ni gharama, unaruka unasema mchungaji anapenda pesa, kwa waganga unatoa, kwenye sherehe unatoa, kwenye harusi unatoa, nguo nzuri unanunua. Nauliza wewe ni nani? Nani nani kakuumba? Nani nani kakuleta? Nani nani anakulinda? Nani nani anakuficha?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sio kwa ujanja akili zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa wasionijua kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface Dickson, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Bonyeza kengele nyekundu hiyo, kisha comment maneno ya utukufu. Jina la Bwana limediwe sana. Lakini watu wa Mungu, kabla sijaendelea sana, nitoe salamu zangu zote kwa watu ambao wanaendelea kusapoti kazi ya Mungu. Tunaendelea kuwa nao. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu walio hapa Tanzania, walio Kenya, walio Canada, walio Marekani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walio Warabuni, walio kule Nigeria, Mungu awabariki sana. Ndio maana tumefika mahali hapa, ni kwa sababu yako wewe unaendelea kusapoti kazi ya Mungu, unaendelea kujua ya kuwa baada ya maisha haya yako maisha mengine, baada ya kifo ni hukumu. Maisha tunayoyaona haya tutayaacha, lakini ubarikiwe sana wewe mtu wa Mungu unaendelea kunifuatilia YouTube. Niwashukuru sana watu wa Kenya na watu wa Marekani, mmekuwa pamoja nami, niwashukuru sana, mmekuwa bega kwa bega, na ndio maana tumefika mahali hapa bila wewe kutoa. Niwashukuru sana walio Tanzania wanaofanya kazi na mimi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Facebook unaweza ukanipata kwa jina la Naomi Dickson. Basi unaweza kunifuatilia Facebook, unaweza kunifuatilia kabisa vizuri, lakini YouTube usisahau kuandika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Kanisa ni Kanani Bible Church. Basi kabla sijaendelea, baada ya salamu ninaingia kuomba kwa ajili ya neno. Nina ujumbe kwako, nina habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Nina ujumbe mzuri tu. Watu wanaleta ujumbe mbalimbali, mwingine anakuambia ujumbe nimepata fulani kafa kwa ajali, mwingine analeta ujumbe fulani amekufa ghafla, mwingine fulani amelazwa, lakini mimi nakuletea ujumbe wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana umekata tamaa sehemu kadha wa kadha, lakini kwa neno hili ambalo nitakwenda kulisema utakwenda kuvuka hatua. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunasema asante Mfalme amani. Tunakushukuru Bwana tukisema asante. Unastahili sifa na utukufu, unastahili kuinuliwa. Baba, tazama jioni ya leo tuko mahali hapa Bwana, tunahitaji kujifunza maneno yako Bwana. Ukashuka Mfalme amani, useme na roho zetu, useme na nafsi zetu. Baba, tumekuwa watu si watii, lakini Mungu, kwa neno hili tunaomba Yesu katuongoze, tunaomba Yesu katupiganie. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, ninakuja na kichwa cha somo kinasema sitakufa bali nitaishi. Kule mbinguni wanaona kwamba kutwa nzima tunatamkiana maneno ya laana, si kwa watoto wetu. Yaani matoto ya fulani haya unafikiri atasoma haya? Ya hayana akili kabisa. Yaani haya hayana akili. Na kadhalika hata kwenye biashara tunatamkiana maneno mabaya. Mtu anasema fulani unafikiri atauza, haiwezi kufika mbali biashara ya fulani. Biblia inasema katika Zaburi 118 mstari wa 17 nasema sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana.
Sana. Japo kumbe muasi Mungu anauona moyo wako, humpendi Mungu. Na hata ukisikia injili unaanza kuwaza watu wanataka sadaka. Ngoja nikwambie wewe, sileti injili kwa sababu ya sadaka, ila ninaleta injili roho moja iokoke basi. Sasa wewe mwenye fikra potofu, unaposikia neno la Mungu unaanza kuwaza mabaya, lakini ukisikiliza waganga wa kienyeji wameshuka hapa na matunguli, wanapiga sijui madogori yao, wanakuambia hii dawa inaponya kansa, hii dawa ni ya mapenzi. Haya mapenzi ya waganga hayadumu. Haleluya! Sasa wewe endelea. Kama unaishi kumtegemea mti mkavu, huwezi kufika mbali. Kama unaishi kumtegemea ndevu moja, huwezi kufika mbali. Mimi nakwambia ukweli. Unaposikia neno ambalo linajenga roho yako, tulia. Sikiliza kwanza ni nini kinachozungumziwa. Hatuleti mafuta na maji sisi. Tunaleta neno la kweli lisilokuwa na michanganyo. Sasa naomba nisikilize. Watu wanasema kwamba fulani huyu hawezi kufanikiwa, fulani huyu hawezi kuvuka, hata biashara ya mama huyu ataifunga muda mrefu. Ngoja nikuambie, Biblia inasema sitakufa bali nitaishi. Ikiwa wametamka mabaya kwenye biashara yako, unapoingia mama, unapoingia baba, sema haitakufa biashara yangu bali itaishi. Biashara hii Mungu amenipa, biashara hii Bwana nimemwona, lazima nipite, lazima nifanye, lazima niuze, lazima nifanikiwe, lazima nitoboe kwa jina la Yesu. Lakini unatamkiwa na wewe unayosogeza, fulani ameniambia eti sitauza. Unakuwa na hofu. Usimkaribishe shetani. Biblia inasema mpigeni shetani na atawakimbia. Mkaribieni Mungu na atawakaribia nyinyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye nia mbili, safisheni mioyo yenu. Namwogopa. Mwanao amekuja na kuambia mama fulani ameniambia nitafeli mtihani. Na wewe unakaa na hofu, unaenda kugombana naye wa nini? Sisi vita vyetu tuliokoka ni vita katika roho, sio mwilini. Sasa yawezekana uko mahali hapo unapigana vita vya mwili. Umesikia mtoto amekuletea habari, mama nilikuwa natembea, mama fulani au baba fulani ameniambia nitafeli mtihani. Nitafeli mtihani na wala siwezi kusoma. Wewe unachotakiwa ni kupiga goti na kusema, ikiwa Mungu ulinipa mtoto na unasema katika Mathayo, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Baba, ulinipa mtoto huyu, ninakukabidhi wewe, ukapigana na adui zangu, ukapigana na watesi wangu, ukawavunja vunja vipande, ukawasambaratisha wanaosema nife kwa ajali, wanaosema kwamba nisiishi, wanaosema nisifanikiwe. Mungu umesema mimi nitavuka, Mungu umesema mimi nitapita. Kwa jina la Yesu Kristo unayarudisha kwake yale maneno. Haleluya. Mrudishie. Kwa nini unamwogopa? Mrudishie. Geuza. Lakini mtu anakuambia nitakusomea albadi, nitakusomea albadi, utakufa. Mwambie leta, leta, leta mapepo, leta. Mwambie vita vyetu si vya mwili. Wewe utapiga dua, utasema albadili, mimi nitamwita Yesu wa Nazareti, mimi nitapita na jina la Yesu Kristo, nitapita na damu ya Yesu, nitatikisa anga la mapepo, nitatikisa majini yenu, nitatikisa mashetani yenu, nitakanyaga madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, nitawafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Naogopa, naogopa nini? Mwambie akasome. Anakuja unamkuta anaongea kwa bado unaendelea. Kojoa kwanza, atarudi baadaye. Mpe nafasi ili aweze kukojoa, lakini utakaposimama pale, imeandikwa katika Mathayo sura ya 4, usimjaribu Bwana Mungu wako. Uliokuja kuogea hapa maji ya maiti, ulileta nuksi, ulitupia mayai visa. Sasa ninapita kwa damu ya Yesu Kristo, ninapita, ninawavuta wateja magharibi kusini, ninawasogeza kwenye meza yangu, wakapanga foleni katika jina la Yesu. Utaona wewe.
Ehe, yaani huyu fulani ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi kweli kweli. Kwa nini mimi nimetega hapa, yeye ameuza? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata kwenye gari lako kuna watu wanashindana sana na gari, wanashindana na biashara ya bodaboda. Leo utaangalia wale bodaboda wanakufa sana. Si mpango wa Mungu, isipokuwa kuna jicho fulani, kuna roho fulani inawafuatilia. Usije ukaweka irizi kwenye gari lako, unamkaribisha adui shetani. Weka damu ya Yesu. Yaani unaweza ukazunguka mjini usione gari lililoandikwa kwamba Mungu ndiye njia na ya uzima. Utakuta wameweka kina Diamond, sije mipira, sije mapicha picha gani, sije yani miungu ya ajabu. Hauweki kwenye gari maneno ya utukufu, bali unaweka maneno ya shetani. Na ndio maana roho za ajali haziishi. Bandika nyuma jina la Yesu Kristo, itakusaidia siku ya mateso yako, itakupigania wewe kaka, lakini umeweka mambo ya ajabu ajabu. Na najisifia. Ulinzi upo, kitunguli kiko mbele, unaendesha gari kitunguli kinarukaruka. Ndo nini? Kwa nini usiweke Biblia? Kwa nini usiweke neno la Mungu? Utakuta wamemweka mcheza mpira kwenye mapikipiki, kwenye bajaji. Hawajui huyo mwenzenu yuko kuzimu, yuko Freemason, ndio maana ni maarufu zaidi, lakini uko na shangilia Simba, Yanga, haleluya. Mimi kwa kweli mpaka anakufa anafia mpira. Hivi unaenda kusimama mlangoni, nasema Bwana nifungulie mlango, nimekufa. Anakuuliza kilichokuua mpira. Wewe unataka kuwa kuni. Mimi nakwambia utakuwa kuni jehanamu. Unashindwa kuachia mke wako hela ya matumizi, lakini unaenda kushinda kwenye mpira huko kwa sababu roho yako imekufa. Na neno linasema sitakufa bali nitaishi, kwa sababu umetesa familia kwenye mpira, ukosi mechi, uko bize bize, mwanamke ndani anashinda njaa, alafu ukija unasema si, timu yangu imefungwa kwa kweli siri, na usile na uondoke. Na tuchafua kwanza hapa. Mpira, mpira, mpira. Bwana ungepiga hatua kutafuta ya rohoni, sio kutafuta ya mwilini. Mungu angekubariki. Sasa Biblia inatuambia sitakufa bali nitaishi. Japokuwa nilipita njia mbaya, lakini ile neno nilitamkia baba fulani, mama fulani, kwa damu ya Yesu Kristo ninaitia jina la Yesu, biashara yangu nikauze, watoto wangu wakasome. Shida ya wanadamu tunakosea kitu kimoja tu. Kwa nini usimbariki mwanao? Watu wanasubiri ati baraka mpaka mtumishi wa Mungu. Sawa, mtumishi wa Mungu ni mwakili wa Mungu. Yaani kikubwa ndio maana nasema kinywa kinaumba. Sasa wewe nimezaa mtoto, baada nimtamkia baraka eti naenda kwa mtumishi, mtumishi wa Mungu, tamkia mwanangu baraka. Ehe. Na ndio maana yamekuja maroho fulani leo utakuta mitume na manabii wanatabiri. Hakwambii hata dhambi, anakwambia mwaka huu utapata ndege. Alafu ukiangalia biashara ya kupata ndege ni ya kukimbiza matunda. Sasa hiyo ndege unainunuaje? Wewe umekuwa nani? Serikali. Serikali yenyewe inashindana kununua hiyo ndege. Mwambie nitabirie, nijue kusoma Biblia. Nijue neno la Mungu, maana nikipata shida, nitakapoumwa kichwa, nitaifungua neno la Mungu na kusema Mungu, umesema katika Zaburi, wewe ndiye kimbilio langu na msaada wangu uonekanao tele wakati wa mateso. Ninakuita